Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji, tumekutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu tafsiri ya Qur'ani. Na leo Mwenyezi Mungu akituwezesha tutazungumzia tafsiri ya Suratul Alaq na Suratu Al-Qadr. Hizi ni sura mbili ambazo kwa uwezo wa Allah inshallah tutazichukua leo. Na kabla tujaendelea, tupate mapumziko mafupi ili tuweze kusomewa hizi aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika siku yetu ya leo. Tunasema faliyatafaddal mashkuran. Naam, karibuni tena baada ya kupata mapumziko mafupi, tuendelee katika kuzungumzia Suratul Alaq na Suratu Al-Qadr. Hizi zote ndugu zangu katika imani ni sura nzito kubwa ambazo zina historia nzito ndugu zangu katika imani. Tukianza na Suratul Alaq, hii Suratul Alaq ndugu zangu ni sura kwanza iliyoteremka Maka, lakini ndio sura ya kwanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Alaq ni sura ya kwanza kuteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana wakati mtume alipobashiriwa wahi, akaletewa Jibril alayhi salam akamshukia mtume sallallahu alaihi wasallam, sura ya kwanza ambayo iliteremka ilikuwa ni hii Suratu Al-Alaq. Bila shaka nadhani wote tunajua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada zake katika Gharu Hira. Gharu Hira ni mbali kidogo yani ni nje ya pale katika msikiti mtukufu wa Maka. Ukitoka pale unaenda nje kidogo, ni kuna sehemu, kuna mlima mrefu inaitwa Gharu al-Hira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga safari, anatoka Maka pale anakwenda kufanya ibada zake katika hilo pango. Kwa hiyo Jibrilu alayhi salam alivyokuja akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, iqra, soma, hii si Qur'an. Na wanachuoni huwa wanazindua, wanakumbusha hapo, hii si Qur'ani. Jibril alikuja akamwambia ya Muhammad iqra. Mtume akasema ma ana biqari. Yaani mazungumzo yaliyojiri baina ya Jibril alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamueleza mara ya pili, akamueleza mara ya tatu. Mtume akasema mimi sijui kusoma, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Kwa hiyo katika vitabu vya sira wanasema fadhammahu, yule Jibril alayhi salam akambana Muhammad, yani akamfinya Muhammad ili aweze kuwa makini kwa kile ambacho kitakachosemwa baada ya hapo. Ndipo iliposhuka hii aya, hii sura, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalam, allama linsana ma lam ya'lam, mpaka mwisho. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu akipenda tunaangalia ujumbe wa kwanza uliokuja duniani katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipasua mbingu saba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kuja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia leo tutajifunza pia miongoni mwa faida ya hii sura ni kwamba leo ulimwengu mzima unaendeshwa na kitu kinachoitwa elimu, technology.
Unaendeshwa na kitu kinachoitwa technology. Waliokwenda kwenye mwezi wamekwenda, waliotuandalia mitandao hii mpaka tunaonana kwenye TV hapa wamefanya. Yote hii ni elimu. Majumba haya yamejengwa ni elimu. Kwa hiyo utajikuta kwamba katika ujumbe wa kwanza kuja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa unataka watu wawe wajinga, haukuwa unataka watu wasiwe wawe mambumbumbu, haukuwa unataka watu katika dini yao iwe kwamba hawajui chochote. Ujumbe huu ulikuja kutaka ummati Muhammad uwe na elimu. Hii ndio, ndugu zangu katika imani, hii ndio taa ya kutuangazia sisi kunako njia ya sawa. Elimu, ndugu zangu katika imani, ndio mwongozo utakaotufikisha mahala pazuri panapomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hii, ndugu zangu katika imani, ndio mfumo wa maisha bora ambayo yatatupelekea sisi kupata mafanikio ya kwenda katika pepo. Yani dini yetu ya Uislamu haiukubali ujinga, inapiga vita ujinga. Na ndio maana unaona kwamba aya ya kwanza iliyoshuka kwa mtume, mtume aliambiwa iqra, soma. Bimaana ndugu yangu katika imani, kama wewe huna elimu, kama husomi, hujielimisha, hujitahidi kujibidisha kuweza kujifunza, basi ujue wewe umetofautiana na ujumbe wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii sura kwa kweli ni sura kubwa na tunapaswa kuizingatia na kufuata mwongozo na maelekeo yake, kwa sababu kwanza ndio sura ya kwanza, Qur'ani ya kwanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ilihamasisha watu wasome. Kwa hiyo hapa kuna kusoma kwa njia zote, kuna kusoma kwa kusikiliza, kuna kusoma kwa kufuatilia, kuna kusoma kwa kuandika, vyote vimezungumzwa katika hii sura. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi Waislamu tujitahidi kwa kadiri ya hali na mali, tusiwe wajinga katika dini yetu. Tusiwe wajinga kabisa. Manake wakati mwingine unaweza ukashangaa watu wamekubaliana kwamba watu lazima wasome. Dunia hii inaendeshwa na wasomi. Dunia hii Waislamu inaendeshwa na wasomi. Wallahi alazim, unapanda ndege, ile ndege inaenda mpaka unajiuliza, da, hawa walioitengeneza hii ndege waliwaza nini? Kitu kinasafiri yani mamaili na mamaili, mamilioni ya mita, mamilioni ya kilomita kwa masaa. Yani saa moja ndege inakata maelfu ya kilomita, maelfu ya kilomita saa moja. Sasa ukiangalia unakuta hii ni elimu. Je, ikiwa ni dunia tu inahitaji elimu, ina maana dini ya Mwenyezi Mungu ndio inahitaji ujinga? Katika fitna tulizokuwa nazo katika zama za sasa ni alqaulu fi dini bila ilmin, ni mtu kuongea chochote katika dini bila kuwa na elimu. Mtu anasema kabisa, mtu anajisemea mimi kwenye dini hunidanganyi kitu. Subhanallah. Kwenye dunia unaweza ukadanganywa, kwenye dini, yani dini ya Mwenyezi Mungu aliyeumba khaliqus samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi, ndio unasema wewe udanganywe. Alafu anasema hivyo, mfungulie Qur'ani suratul Fatiha, wallahi hawezi kusoma suratul Fatiha, hawezi kusoma. Na akiisoma utamkosoa mwanzo mpaka mwisho. Hajui idgham, hajui ikhfa, hajui mada, hajui madu tabii, hajui madu muttasil, hajui chochote, hajui. Alafu anasema mimi kwenye dini unidanganye. Alafu huyo yeye anasema unidanganye, haonekani msikitini hata siku moja. Hata akasikiliza shekha amesema nini na saa zimetolewa kuna kadha kadha, hahudhurii msikitini, wanasema unidanganye. Ina maana unataka kusema kwamba elimu yetu ya dini ndio inaongozwa na wajinga? Hivi kweli huku ni kukosa adabu, kwa sababu kama Qur'ani ya kwanza iliyoshuka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inawalazimisha watu wasome, tunapaswa kusoma, tunapaswa kuijua dini yetu Waislamu kwa aina yoyote itakavyokuwa. Sasa fursa hii ni yako mpenzi mtazamaji. Hiyo TV ambayo umeinunua kwa gharama zako, pesa zako, ifanye iwe ni mwalimu wako. Ufuatilie vipindi vyote, ufuatilie mawaidha, ufuatilie durusi mbalimbali, ufuatilie makongamano, ufuatilie uweze kupata knowledge. Si lazima ukae darasani. Mkumbuka mzee wangu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni mfuatiliaji mzuri sana wa vipindi na anaelewa. Anakuuliza swali utasema ni mtu ambaye kasoma PhD. Swali kabisa like, sawa sawa. Na hivi ndio, hii ndio inayotakiwa. Hii ndio inayotakiwa. Anauliza maswali mazuri na unaona kabisa huyu mashallah ana maarifa. Na si wa kumparamia kama hauko vizuri.
Yaani akiweka hoja anajenga hoja na dalili, na hii ndio inayotakiwa. Waislamu, dini yetu sio ya wajinga. Dini yetu inahitaji watu wasome, na masomo ya dini sio bla bla tu, mtu kusoma maduadua hayo manini kwamba ndio elimu. Manake watu wameona mtu anapovaa kanzu na kofia aitwa ustazi. Sasa akishaitwa ustazi atashirikishwa kwenye mambo mengi ya dini, kumbe wala hajui chochote. Vitu vingine vya ajabu, mtu akijua kuimba kaswida pia naye ni shehe, pia naye ni ustazi. Waislamu tuko wapi sisi ndugu zangu? Tuko wapi mashehe? Haya maisha si hivyo. Hii dini yetu ya Allah imekuja na mfumo kamili. Dini yetu iko wazi. Aja mtu anamtukana mathalan, anamtukana Mtume, anamtukana Abubakar, anamtukana Umar, anamtukana Uthman, anatukana maswahaba. Yani wao maswahaba hawakusalimika na kinywa chake. Huyo akumbatiwa kabisa, kawekwa hivi kwamba bana. Hapana jamani, Mtume ameshaweka wazi, yoyote mwenye kuwatukana maswahaba zangu, yoyote mwenye kuwatukana maswahaba zangu anakufuru. Mwenye kuwatukana maswahaba anatoka katika Uislamu. Hii ndio dini, ndio Uislamu. Kwa hiyo sheria yetu ya dini ni kamilifu na ina kila kitu. Kuna jambo lingine hapa katika swala hili la elimu, watu wengi hawajui kwamba wao wanajua sheria ya Kiislamu ni kukatakata watu mikono, kukatakata watu mapanga, kukatakata watu nini. Hawajui kabisa. Hawajui kwamba hata hizo sheria za kikafiri ni kwamba mtu mwenye makosa ya jinai hakatwi, hafungwi ovyo, lazima apelekwe mahakamani. Akishapelekwa mahakamani, kesi iungurume. Baada ya kunguruma kesi, ushahidi uletwe na nini, vikishathibiti na kujiridhisha na ushahidi kwa ndio anahukumiwa. Hizi kesi hizi sheria zao za kikafiri ziko hivyo. Vile vile na katika sheria ya Uislamu iko hivyo, lazima kupatikane kadhi. Kadhi akishapatikana, ile kesi ya yule mtu anayetakiwa kukatwa mkono hakatwi na watu baki kama watu wanavyotumia vibaya Uislamu. Watu tena wale wanaofanya vile, unaona kabisa sokoni mtu kakunjwa akawekwa afu kakatwa mkono. Ile ni fujo Uislamu. Sio dini ile kabisa, sio dini. Dini yetu ya Uislamu haiko hivyo. Dini yetu ya Uislamu ikithibiti mtu kaiba, kesi inapelekwa mahakamani. Baada ya kupelekwa mahakamani, analetwa yule mtu, kwa sababu yule mtu pengine kaonewa wivu tu, mtu labda pengine hampendi ndio anafanya hivyo. Kesi inapelekwa mahakamani, anaitwa yule mtu, wanaitwa mashahidi, yule aliyepeleka mashtaka analeta mashahidi wake. Baada ya hapo uchunguzi unafanywa. Baada ya kufanywa uchunguzi na nini, ndio hukumu inatoka sasa. Jambo linaweza likakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, kwa sababu ni masala ya jinaya, na masala ya jinaya hahukumu kadhi mmoja. Angalieni jamani Uislamu wetu ulivyo. Hahukumu kadhi mmoja, wanatakiwa wawepo makadhi zaidi ya watatu wathibitishe hilo, kuwekwa upelelezi, wafuatilie kesi. Wakishamaliza kufuatilia, ikishathibiti sasa kwamba kweli yule mtu kafanya vile, ndio mahakama sasa inatoa hukumu. Kwa hiyo watu wanatekeleza hukumu ya mahakama kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wanatunyima mahakama ya kadhi bure kabisa, eti kisa watu watakatana mikono. Nani kakwambia mikono inakatwa kiholela? Kwani hiyo sheria yenyewe unayoifuata unafikiria mtu akihukumiwa kunyongwa ananyongwa kiholela? Lazima kuwepo kuna kesi, kuna ufuatiliaji. Bado yule aliyepeleka kesi mahakamani athibitishe kwamba ni kweli, alete mashahidi, mashahidi waongee kwa muda tofauti, lakini pia kesi hiyo isimamiwe na kadhi mmoja, ni zaidi ya makadhi watatu ambao wanafuatilia hiyo kesi mpaka hukumu yake kutoka. Yote hii ni elimu hii, Waislamu ni ilmu hii. Sasa mtu mwenyewe hajawahi kuingia darasani, Qur'ani yenyewe hawezi kusoma, hawezi kutafsiri, hajui fiqh, hajui fiqh jinayat, hajui fiqh muamalat, hajui fiqh salat, hajui chochote. Asimama anasema hiyo sheria ya Kiislamu ikiwekwa watu wanakatana mikono tu. La, Waislamu, hii ni kukosa adabu na kukosa heshima na sheria ya Mwenyezi Mungu, na yoyote anaidharau sheria ya Allah na kufuru. Waislamu tuwe makini, wallahu musta'an. Ndio maana tukasema hii sura ilikuja kwa kubeba ujumbe mzito wa kuwataka watu wasome dini, waisome dini yao. Wewe ushawahi kuona mtu anafuata kitu hajui? Babu bwana alisema, babu alisema nini? Lazima usome dini ujue.
Ukishajua dini yako sasa, ukajua ile mipaka, ala, kumbe ndio hivi, ndio ufanye sasa. Lakini hujui kusoma, hujui kufanya chochote, hufuatilii, unakaa kwenye kijiwe unasema sheria zile za Kiislamu ni hatari bwana. Nimeona watu Somalia wanakatana mikono. Hebu jiulize, Somalia kuna sheria ya Kiislamu? Sasa kama sheria ya Kiislamu hamna, nani mwenye mamlaka ya kuhukumu mkono ukatwe? Au ni fujo tu zile? Zile ni fujo Waislamu. Faudha, wallahi faudha. Lakini huwezi kumhukumu mtu akatwe mkono bila kuwa na mahakama ambayo itasimamia lile jambo, litafuatilia. Kuna hayatu tahqiq wa diai al-am, wale ni wapelelezi, ni mahakimu wa serikali, wanafuatilia, waende wachunguze hatua mpaka hatua. Si swala tu la kufujo fujo, na Uislamu unachafuliwa kwa sababu watu hawajui dini yao. Watu hawajui dini, na Allah musta'an, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utangulizi mfupi kuhusiana na hii sura. Hii sura imebeba ujumbe wa ilmu wa Uislamu, na kama hatutakuwa na elimu, wallahi alazim Waislamu, tutaishi maisha ya hasara katika hii dunia. Hujui ni lipi la wajibu kwako na lipi ambalo si la wajibu kwako, hutalijua kabisa kwa sababu hujui. Hujui Waislamu. Na alilmu asna sairi al-a'mali wa huwa dalilu alkhairi walifdal. Ilmu ndio kila kitu. Ndio kila kitu. Juzi nilikuwa nasikiliza bwana mmoja Sheikh Mauba, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, alikuwa anazungumza kwamba watu wanaiga wazungu. Watu wanaiga wazungu, tena wazungu wenyewe wanaoiga kwao ni wazungu ambao hawana mchango katika nchi zao. Wazungu wanaoweka vipuli, wanavaa mahereni, wanafuta unga, wanatumia nini, ndio fashion sasa. Watu vijana wanawaiga wale, lakini hawawaigi wale wazungu ambao serikali inawategemea katika technology. Mfano huyu kijana alianzisha Facebook, ndiye alikuwa mwanafunzi chuo kikuu, akaamua kutengeneza namna gani atakuwa anawasiliana na friends na rafiki zake. Lakini ni very brain, akili yake iko safi. Kwa nini tusige kwake? Tunaenda kuiga wanaovaa midebedesho na wengine wamevaa vipuli, wengine siku hizi imekuwa show sasa vijana wa Kiislamu kuvaa misalaba. Kwa nini usiige watu ambao wana technology wameendelea, waanzilishi wa nini, waanzilishi wa nini, waanzilishi wa... Kwa nini usiige? Kuna wanafunzi ambao wanasoma katika faculty za engineer na nini, wanatengeneza, wanavumbua vitu vizuri. Kwa nini wewe usiige wale? Waenda kuiga waimba muziki. Waimba muziki wanaimba nini? Uhuni mtupu wa Uislamu. Tatizo ilmu hamna. Hamna knowledge Waislamu. Na knowledge ikikosekana, elimu ya dini ikikosekana, watu wanaenda hovyo, kila wanachokishika wanakiona ni sawa. Lakini mfumo salama, mfumo sahihi wa dini yetu ni elimu, watu wasome. Sasa kazi kwako ndugu yangu mtazamaji, bila shaka tutakuwa umenielewa. Turudi kwenye sura. Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Khalaqal insana min alaqi, kamuumba mwanadamu kutokana na toni la maji, toni la manii. Mwanadamu ameumbwa kutokana na maji. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako umtukuze. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako umtukuze. Bimaana unapokuwa na ilmu ndipo unapoweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, liannaka taarifuhu, kwa sababu wewe unamjua. Huwezi kuwa humjui Mungu alafu kumtukuza Mungu. Unamtukuza Mungu siyemjua. Alafu katika mapungufu makubwa Waislamu tuliokuwa nao ni kwamba sisi tumeumbwa alafu aliyetuumba hatumjui. Na ndio maana tunaenda kwenye makaburi, tunaenda kuomba, tunaenda kwenye mibuyu, tunaenda kuomba, kwenye mawe tunaenda kuomba, sijui kwenye nini tunaenda kuomba, vitu vya ajabu. Juzi nilikuwa naona kuna mti mmoja unatoa maji, sijui ni watu wameweka bomba, sijui wameweka nini, tayari wenzetu wameshaenda pale, wanaenda kusujudia ule mti, kuomba, kisa tu mti uko pale unaomba mti. Kwa nini? Unaona kwamba huyu mtu hamjui Mola wake, hamjui Mungu wake, ndio maana anafanya vitu ovyo. Sisi hatujaumbwa hivyo. Kitu cha ajabu, yani wewe rais wako humjui, rais wako humjui, mfalme ambaye unaishi chini yake humjui, kiongozi wako humjui. Sasa utaheshimu vipi sheria za nchi na mwenye nchi humjui?
Ni sawa na wewe umeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kakuleta, akakuumba, akakuweka hapa, kakupa riziki, unapumua, unaona, unanusa, unasikia, unaongea, unatembea, viungo vinatikisika. Hujui anayekupa hiyo neema. Utamwabudu vipi na humjui? Swali linakuja, nani amekukataza usimjue? Je, siku ya kiyama sasa utaenda kusema my God, nilikuwa niko busy? Utasema nilikuwa niko busy? Subhanallah, Waislamu, ifike kipindi sasa turudi. Kuna watu wamepoteza muda kwenye mipira. Mpira uko London, ata flight kutoka Dar es Salaam kwenda London kwenda kuangalia mpira wa Arsenal. Kuna mwingine atatoka hapa ataenda Barcelona kwenda kuangalia mpira wa Barcelona. Mwingine atafanyaje? Mwingine ataenda huku, mwingine ataenda huku. Lakini dini kumsoma Mungu aliyemuumba, ajue baada ya kumuumba kamwekea taratibu, information ya maisha aliyowekewa ni ipi, mtu hajui. Sasa unakuta kwa kweli ni maisha ya hasara tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo ni lazima tumjue. Iqra, khalaqa al-insana min alaq, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na manii. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako mtukuze. Angalia, iqra wa rabbuka al-akram, soma kwanza alafu mtukuze Mola wako, kwa sababu ukimsoma Mola utamjua, utajua ukubwa wake, utajua ukubwa wake. Waislamu, angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, katuumbia mbingu, ardhi. Hii ardhi tunaangalia mwisho hatuoni. Mungu katuumbia mbingu, mbingu mwisho hatuoni. Alafu ardhi hizi ziko saba kwenda chini, mbingu hizi ziko saba kwenda juu, na zina ukubwa kama huu. Huyu Mungu yuko vipi Waislamu? Sio hilo tu, unaenda mpaka mbingu ya saba. Ukifika mbingu ya saba kuna maji, kuna bahari huko. Alafu unatoka kwenye bahari unakwenda kwenye arshi. Arshi ukubwa wake ukiikusanya mbingu, ardhi zote na mbingu zote na hayo maji vyote ukavikusanya ukaviweka kwenye arshi, ni sawa na mtu aliyechukua jiwe akalidumbukiza jangwani au akalitupa kwenye maji kidogo hivi. Mbingu na ardhi na vilivyomo vyote vinamezwa kwenye arshi. Ni Mungu wa vipi huyu? Ukichukua hiyo arshi sasa, ukachukua na mbingu, ukachukua na ardhi, ukaiweka kwenye kursi, vyote vinapotea. Ni sawa umechukua sindano ukaidumbukiza kwenye maji. Huyu Mungu anakuambia swali, wewe huswali. Hivi wewe akili zako kweli ziko vizuri? Sasa tunamkosea Allah, tunamkosea Mungu, hatujui ukubwa wake. Leo tungefikiria tukajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, tusingekwenda kuomba vitu ambavyo havipumui, haviongei wala havina uwezo, na lao vingepumua havina uwezo wa kutusaidia. Tusingekwenda kuviomba kwa sababu hatumjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tutubie kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa Allah. Wallahi tumepotea. Wallahi tumepotea. Lau haya maneno, hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu tungekuwa tunakijua, tukakisoma, tukakifanyia kazi, tukakifuatilia kama wanavyofuatilia hizi katiba za sheria za kikafiri, wallahi ndugu zangu katika imani, tungelikuwa wema kama walivyokuwa masalafu waliotangulia maswahaba radhiallahu ta'ala anhum. Tungelikuwa wema. Lakini leo hii fitna kubwa, mtu anajiongelea kwenye dini tu, kichwa mchunga, miguu mbele, kichwa nyuma, hajui anaongea nini, lakini watu ndio Allah, mashallah, watu hawajui chochote. Waislamu bado tuna haja, elimu hakuna katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema allama al-insana ma lam ya'lam alladhi kisha sema iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako mtukuze. Alladhi allama bilqalami, Mola ambaye kafundisha watu kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu yale asiyoyajua. Kalla innal insana la yatgha. Jamani, mambo si hivyo. Hakika mwanadamu anachupa mipaka. Arraahu staghna, anapoona kwamba tayari yeye anajitosheleza, anajitosha. Inna ila rabbika ruj'a, hakika marejeo yatakuwa ni kwa Mola wako. Araaita alladhi yanha, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume swalla salama kwamba katika jamii unayoishi nayo kuna watu wanakataa, kuna watu wanakataza watu kufuata dini, kuna watu wanawazuia watu kufuata dini, kuna watu wanawazuia watu kufanya ibada. Na hao walikuwa makufari wa Kiquraish, ndio walikuwa wakiwazuia watu kufanya ibada. Lakini pia hili si kwa makufari Quraish peke yake, mpaka leo hii kuna jamii ambazo watu wanazuia wenzao kusoma. Hapa anasema araaita alladhi yanha, unamwona huyo anayekataa, huyo anayekataza. Abdan idha salla, anamkataza mja asifanye ibada. Araaita in kana ala alhuda, Je, unaonaje ikiwa wewe anayekatazwa kama yuko kwenye uongofu alafu mtu mwingine anaenda kumzuia asiswali? Au amara bitaqwa, au anaamrisha watu wawe ni wacha Mungu, anahamasisha watu wajifunze, anawawaidhi watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anakataziwa kwa nini? Araaita in kadhaba watawalla, unaonaje kama akikadhibisha? Araaita in kadhaba hadha nahi bima jaa bihi rasul, huyu anayekataza watu wasiswali, anayekataza watu wasilinganie kwenye dini, wasiwafundishe watu, unaonaje huyu anapokuwa amemkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na watawalla, na akakengeuka? Alam ya'lam bi anna Allah yara, huyu mtu anayekataza watu na kuwazuia watu wasifanye ibada hajui kwamba Mwenyezi Mungu anamuona? Kalla la in lam yantahi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, mwambie ikiwa kama hakukoma na tabia hizo, hakuacha tabia hizo, la nasfa'an bin nasiya, tutamwadhibu. Lakini neno hili la nasfa'an bin nasiya maana yake tutamvuta nywele za utosini, na hii ni kinaya kwamba ataadhibiwa. Nasiyatin kadhibatin khatia, nywele za utosini za mtu ambaye ni mkadhibishaji lakini pia amekosea, kafanya makosa, tutamwadhibu. Falyad'u nadiya, sasa wakati tunamwadhibu awaite wale wasaidizi wake, wale majemedari wake, ile kabineti yake, kampani yake, aone kama watamsaidia. Hawezi kumsaidia kitu kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sanad'u zabania, sisi wala tuna tabu, tutaamrisha tu askari wale walinzi wa moto waweze kumzoa na kumuingiza katika moto. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kalla la in lam kalla, Mwenyezi Mungu akasema mambo si kama hivyo wanavyokataza. Yani hawa wote wanaokataza, wanaozuia watu kufuata dini, kufanya ibada, achana nao. La tuti'uhu wasjud waqtarib. Wewe unachotakiwa kufanya wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anamwambia usiwatii hao, hayo makelele yao usiyasikie, bali sasa cha kufanya la tuti'uhu wasjud, fanya ibada, msujudie Mwenyezi Mungu, swali, endelea kufanya dawa, waqtaribi, na ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo mema. Mpenzi wa Islamu, haya ndiyo yaliyokuja katika hii Suratul Alaq kwa ufupi. Haya ndiyo yaliyokuja katika Suratul Alaq kwa ufupi. Kisha tuingie katika Suratul Qadr. Suratul Qadr hii ndugu zangu ni sura inaitwa sura ya mipango au mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii imeteremka Maka na imekuja kwa kubainisha baadhi ya vitu vingi. Miongoni mwa mambo yaliyomo katika Suratul Qadr, kwanza kabisa bayanu azmi Lailatul Qadr, ni kubainisha ukubwa wa siku ya Lailatul Qadr, wa fadliha, na ubora wake, wama unzila fiha, na yale yaliyoteremka katika Lailatul Qadr. Kwa hiyo tunajifunza ndani ya Lailatul Qadr, kwanza ni siku bora, lakini pia usiku huo wa Lailatul Qadr tutajifunza katika hii sura kuna jambo zito kubwa lililoshuka katika Lailatul Qadr. Kwa hiyo moja kwa moja tunaingia katika Suratul Qadr baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Inna hapa mara nyingi Mwenyezi Mungu anatumia hii dhamiri sisi. Hii sisi maana yake litadhimin. Mwenyezi Mungu anatumia neno hili kwa kujitukuza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba wako wengi huko. Mwenyezi Mungu anatumia neno hili kwa kulitukuza. Na tumekuwa tukikumbusha pia kwamba mpaka marais mara nyingi wanasema sisi tunasema hivi. Maana yake ni rais anasema, lakini anatumia neno sisi kwa kujitukuza. Kwa hiyo Allah anasema tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Qur'ani imeteremka katika usiku wa cheo. Waislamu, Qur'ani imeteremka katika awamu mbili kubwa. Awamu ya kwanza ni Qur'ani kuteremka kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika Baitul Izzati fi Sama. Yani Qur'ani imetoka katika ubao wenye kuhifadhi matendo yote ya wanadamu ya viumbe kwa Mwenyezi Mungu, alafu yakateremshwa mpaka katika Baitul Izzati fi Sama, nyumba tukufu iliyopo mbinguni. Na hiyo nyumba tukufu Waislamu ndio kibla cha malaika. Malaika walioko mbinguni wanaposwali wanaelekea hapo. Ni sawa na sisi Maka tunaposwali tunaelekea Maka, na wale wanaposwali wale walioko mbinguni wanaelekea katika hiyo nyumba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani ikiwa ni kamili yote, kamili yote kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka katika nyumba hii. Awamu ya pili ya kuteremka Qur'ani, Qur'ani iliteremka kutoka katika hiyo nyumba sasa Kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hasba alhawadith, kutokana na matukio, kutokana na haja, kutokana na majibu ya maswali ambayo ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na malengo mengine. Kwa hiyo hii hapa nuzuli hapa ni ya kutoka katika Lauhil Mahfudh mpaka katika hiyo nyumba ya mbinguni. Imeteremka Qur'ani katika siku ya Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema wama adraka ma Lailatul Qadr, kitu gani kitakachokujulisha kuhusu huo usiku wa cheo? Mwenyezi Mungu akasema Lailatul Qadr, usiku huo wa cheo, khairun min alfi shahri, ni bora kulikoni miezi 1000. Miezi 1000 maana yake ni sawasawa na miaka 81 au 82. Sawa, ukipiga mahesabu mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hiyo hii hapa ni miezi 1000. Kwa hiyo ukipiga hesabu utakuta unagawanya hiyo miaka ya 1000 kugawia hiyo 12, utakuta kwamba ni miaka mingapi. Na mwenye kuipata hii siku, yani hii siku mwenye kufanya ibada katika siku hii analipwa sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 82. Yani ni kama vile ameshakufa alafu akafufuka, alafu alivyofufuka mara ya pili maisha yake mazima hakuwahi kufanya kosa hata moja. Kwa hiyo ni fadhila kubwa nzito. Na hapa nikumbushe kwamba Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaishi miaka midogo sana tofauti na watu waliopita. Tofauti na watu waliopita walikuwa wanaishi miaka 1000, miaka mingi sana. Sawa? Kwa hiyo Ummat Muhammad unapewa umri mfupi, lakini amali zake ni nyingi. Lakini unakuta kwamba katika hii sura Mwenyezi Mungu ametupa sisi umri mwingine mrefu zaidi na mbora zaidi kulikoni wale walikuwa wanaishi miaka 1000. Wewe ukiishi miaka 60 mathalan, umri alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63. Alafu chukulia kwamba miaka 63 ukiondoa ile miaka 10 ya utoto, ina maana miaka 11, 12, 13, hapa katikati unaweza ukabalighi muda wowote. Kwa hiyo tuchukulie umebalighi miaka 13. Kwa hiyo ukibalighi ukiwa na umri wa miaka 13, ina maana miaka 50 yote ulikuwa katika ibada. Katika hiyo miaka 50 yote ina maana umepata Lailatul Qadri mara 50. Sasa ukipata Lailatul Qadri mara 50, piga mahesabu sasa, miaka 82 mara 50 ni miaka mingapi ambayo wewe utakuwa umeishi duniani? Allahu Akbar. Utakuta kwamba kweli sisi ni umma bora na Mwenyezi Mungu katupendelea, lakini katupa umri mfupi na ambao ndani yake kuna ibada zenye thawabu nyingi tofauti na wenzetu waliotutangulia. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wengi wanashuka akiwemo Jibrilu alayhi salam, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, na amri yote ambayo Mwenyezi Mungu kaipanga ya mwaka mzima. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna mipangilio ya Mwenyezi Mungu amun ya maisha yote ambayo tunaishi, alafu kuna mipangilio ya Mwenyezi Mungu khas ya kila mwaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mipangilio ya kila mwaka anaileta duniani, ikiletwa na malaika ndani ya siku ya Lailatul Qadr kila mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu akasifu hiyo siku ya Lailatul Qadr na kuwaje? Akasema salamun hiya, siku hiyo ni yenye amani kabisa, hatta matla'il fajri, mpaka alfajiri itakapochomoza. Mpenzi watazamaji, haya ni mazuri yaliyokuja katika hizi sura mbili, Suratul Qalam na Suratu Al-Qadr. Ni wajibu kwetu sisi kuyafuatilia haya tuliyozungumza na kuyafanyia kazi na kukosoa pale ambapo labda huenda kuna makosa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitisha ya maneno katika nafsi zetu na aturuzuku taufiki ya kuyafanyia kazi. Wapenzi watazamaji, tukutane tena katika kipindi kingine kitakachokuja. Nikuhusie tu kwamba usiwe mbali na televisheni yako, ni fursa kwako wewe ya kujifunza. Tuwe pamoja katika kipindi kingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.